Nazungumza kuwekwa wakfu. Unapowekwa wakfu kwa Bwana, ni lazima ukubali gharama. Kuna mahali utajikuta tunaanza maombi ya siku 14, mama anagonga hodi, hajapiga simu, nimekuja kukaa kwako. Alafu anakunyima muda wa kuomba. Kila ukitaka kuondoka uende kwenye maombi, anakwambia kuna jambo hapa, hebu kaa tuzungumze. Mume wako alikuwa anakuja saa 2 usiku, saa 5. Muda wako wa kuomba ilikuwa ni saa 10 mpaka saa 11, saa 12. Unawahi nyumbani saa 1. Una timu na wenzako na maombi, labda mko Tegeta, mko Bunju, mko wapi huko Bagamoyo. Ghafla ratiba ya mume wako inageuzwa kazini. Anaanza kuja saa 9. Vipi? Nimepunguziwa majukumu kazini, kwa hiyo nitakuwa nawahi kurudi nyumbani. Nikifika nipikie, fungua TV tuangalie maeneo yapo. Nataka kukaa, najisikia kukaa karibu na wewe. Unasikia alikuwa anakuchukia, anaanza kukupenda. Usicheze na kuweka wakfu. Niulize mimi, niulize. Mnyama ameingia, anabadilisha sheria na taratibu kwa ajili ya Daniel, ili Daniel asifungue madirisha kuelekea Yerusalemu. Ikawekwa sheria kwa ajili ya Daniel asiabudu kwa Mungu mwingine, ili wao wafanikiwe. Lazima mtu mmoja ajiweke wakfu kwa ajili ya nchi. Kumbuka nimekuambia sababu ya kwanza ambayo inapelekea mtu kwenda wakfu ni kwa sababu uovu umeingia mjini. Wakati Haruni amewakosesha Israeli, ule mstari wa 25 unasema ndipo Haruni kwa sababu ya ule uovu ambao Haruni aliwakosesha watu, Musa akaambiwa na Bwana, waweke watu wakfu, wawe wakfu kwa Bwana leo, ili kesho niweze kuwasikia. Vinginevyo bila kuwa wakfu Mungu hakusikii, kwa sababu na wewe utaonekana mbele za Mungu ni muovu kama wale waovu. Utakuwa katikati ya watu waovu, watu wabaya, lakini japo wewe ni mtakatifu, lakini kwa kuwa hujajitenga na kuwa wakfu kwa Bwana, utaonekana na wewe ni mchafu. Kamuulize Isaya alipokufa mfalme Uzia, ndipo alipomuona Bwana. Anaposema nilipomuona Bwana, maana yake ndipo nilipokuwa wakfu kwa Bwana. Asomaye maandiko na afundishwe na Roho. Anasema alipokufa mfalme Uzia alikuwa na maagano, alikuwa anazuia ule muono wa Isaya usijitokeze, asione utukufu wa Mungu, asione kipawa chake, asione mwenendo wa huduma yake ulivyo. Uzia anaweza kuwa askofu wako, Uzia anaweza kuwa mchungaji wako, Uzia anaweza kuwa mume wako, Uzia anaweza Uzia akawa bosi wako kazini. Uzia anaweza kuwa mtoto wako anyonyaye mchanga, katoto kachanga tu kakapewa vurugu ili usimuone Bwana. Kakawa kana vurugu pale kitandani, ili kila ukitaka kujifurukuta ukapiga magoti kuomba, kanalia. Umekesha kinyonyesha, umeshakaogesha, lala, kanalia, ili usimuone Bwana, ili usiwe wakfu kwa Bwana. Usicheze. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa ambayo ni sababu kuu kuacha zile zingine mbili na tatu, kuna ipo ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza ni kwa sababu ya uovu. Uovu ukiingia, Mungu anataka watu wake wawe wakfu ili aone wamejitenga. Angalia Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia ndipo nilipomuona Bwana. Alafu akaona enzi ya Bwana na maserafi wamezunguka kiti cha enzi. Alafu akamwona mmoja wa serafi ameinuka, ile sura ya 6 ya Isaya, ameenda kwenye madhabahu. Pale kwenye madhabahu kuna nini? Madhabahu huwa haizimiki moto. Moto wa makaa, sema moto wa makaa. Usije ukaizima madhabahu mbinguni. Ukizima ya kwako mbinguni, madhabahu yake inawaka siku zote. Usije ukazima madhabahu yako ukafikiri na mbinguni imezimwa. Moto unawaka. Ndio ile madhabahu iliyokuwa pale kwa Haruni na Musa walipokuwa wakifukiza uvumba, kulikuwa na moto na kuni zinawekwa ili moto usizimike. Lengo la moto kutokuzimika ni ili wao usikome kutoa sadaka, kwa sababu ule moto kazi yake ilikuwa ni kuteketeza sadaka. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuchukua kuni, kuni zipo tu, wanaenda wanasafiri mapolini kila siku, ule moto usizimike. Kwa hiyo kulikuwa na watu maalum wanaohakikisha moto hauzimiki wa madhabahu. Sasa ule ni mfano wa madhabahu ya mbinguni ambao maserafi walikuwa wanazunguka ile madhabahu, wanahakikisha moto wa makaa uzimiki. Kazi ya ule moto ni nini? Kuja nikuonyeshe. Ule moto wa madhabahu kazi yake ni kuondoa uovu katika taifa.
Kuondoa uovu ndani ya watu, ndani ya taasisi, ndani ya jamii, ndani ya familia. Kuondoa uovu. Unapoona uovu mkubwa namna hii umeinuka kanisani, kanisa limeingia uovu, wameiga fashion, kanisa limeiga fashion ya dunia, ni uovu umeingia. Maana yake ujue mbinguni hawakai, hawalali. Hawalali, hawakai, hawasimami. Yaani ni hivi. Vipi wewe? Huko leo hasa leo Tengwa yuko wapi? Leo ameliko pale Regency. Kwa hiyo peleka taarifa haraka. Gabriel anashuka, anambia nimeshaimiza tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya, Mungu alitaka Isaya awe nabii aliyewekwa wakfu, lakini huwezi kuwa wakfu bila moto. Moto. Angalia, ulionekana uovu ndani ya Isaya. Nani wa kuondoa huo uovu? Alitoa wapi huo uovu? Alipewa na Uzia. Uzia alimpaje uovu? Alimshirikisha mambo yake ya kifalme. Nabii akawa anashirikishwa vitu anaviona kama kawaida, anavichukulia poa. Akitaka kusema anaambia, wewe usiseme, unajua wewe ni nabii, lakini nitakufukuza katika nchi, punguza ukali wa maneno. Kwa hiyo Uzia, Isaya akajikuta amekuwa connected na Uzia mfalme. Kwa hiyo kila Isaya akitaka kupenya kwenye ile kusudi la Mungu, mfalme anamwambia, sikiliza, karibu ikulu leo, kuna kikombe cha chai ya jioni. Wana maombi leo, mtanisamehe sitakuja. Mungu awabariki, tuendelee na maombi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kuna mahali naenda, kumbe yuko ikulu. Ameshashiriki chakula cha ikulu. Ameshiriki chakula ambacho Nebukadnezar amekiandaa, kimemtia unajisi. Sasa akaanza kuangalia hilo kaa la moto, malaika yule serafi akalichota yale makaa ya moto. Akaanza kuangalia yanaenda wapi? Akajua yanahamishwa, labda yanakwenda kwenye madhabahu nyingine. Ghafla akaambiwa yanakuja kwako. Akachukua baadhi ya kaa la moto. Ile malaika akashuka koleo, afa akashika kaa la moto kwenye mkono wake. Mbona ungui? Anaona maono. Akamfuata Hezekia. Nani? Isaya. Isaya, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Unaendelea kuona maono eh. Kula ilika. Siwezi kula. Akamgusa, akamsema, akamgusa, maana yake akamlazimisha. Gusa midomo yake. Si moto, utausogelea moto. Wewe unaweza kuachama mbele ya moto. Na mimi nakwambia wewe achama, achama tu. Achama, kuna moto unapita kwako. Achama. Usizuie moyo wako kwa hii injili. Achama. Moto uguse midomo yako. Achama tu. Alipogusa, Isaya akapiga kelele. Ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Nani angemwambia bila kaa la moto? Nani angemwambia Isaya, huwezi kujua kwamba una midomo michafu au una roho mbaya au una kisasi au huwezi kusamehe au unajua unamkaripia mume wako au unamtukana mume wako au wewe sio mtii. Huwezi kujua. Huwezi kujua mpaka uguswe kaa la moto, ndipo utajiona ulivyo, nawe utakuwa wakfu kwa Bwana. Nimekwambia hivi, unapoweka wakfu ndipo ule wakfu ni kwa ajili ya uovu. Kama uovu hakuna, uwe wakfu kwa ajili kwa lipi? Kwa sababu Yesu atakapokuja ile miaka 1000 ya millennium tutakayotawala pamoja naye, angalia, atatawala pamoja na sisi Kristo. Unajua nini? Kwa nini atawala sisi? Mzalisha uovu atafungwa miaka 1000. Ibilisi atafungwa miaka 1000. Uovu utakuwa haupo. Kama uovu haupo, lazima utawale na nani? Na Kristo Yesu. Leo watu hawatawali na Yesu kwa sababu uovu uko mjini. Uovu uko kwenye moyo. Uovu upo katikati ya taifa. Katikati ya kanisa kuna uovu. Ndio maana Yesu hajidhihirishi. Hakuna hofu ya Mungu, hata mabinti wakivaa nusu uchi. Praise leo wanavaa nusu uchi. Na bado wana maombi wako katikati wanasema tu haleluya. Maandiko yanasema ngano hamwezi kuvuna kutoa ngano, mwana magugu. Tuvumilieni tu katikati ya Mungu. Sikiliza, kuna kanisa taasisi, kuna kanisa jamii na kanisa familia. Wewe uko kanisa taasisi na kanisa jamii. Chagua leo kuwa na kanisa familia. Bwana alikuja kuanzisha kanisa familia tangu mwanzo. Mungu alikuwa akitembea na familia.